חיל האוויר תקף מטרות אסטרטגיות של החות'ים.
Baada ya taarifa ambazo zimeripotiwa siku ya leo kwamba jeshi la Israel limeweza kufanya mashambulizi katika bandari na miundombinu ya nishati katika maeneo yanayoshikiliwa na Wahouthi nchini Yemen. Sasa Waziri Mkuu pia wa Israel Benjamin Netanyahu mapema kabisa mchana huu wa leo na yeye ameweza kuhutubia taifa la Israel kwa meseji fupi tu kuhusiana na kile ambacho Israel wamekifanya kwa waasi wa Houthi pale nchini Yemen. Netanyahu amesema kwamba mapema asubuhi jeshi la anga lilishambulia malengo ya kimkakati ya Houthi katika bandari ya Hodeida na ndani kabisa ya Yemen. Tulifanya hivyo kujibu mashambulizi ya mara kwa mara ya Wahouthi dhidi ya malengo ya raia nchini Israel. Walishambulia shule moja huko Ramat Gan jana usiku. Hawatushambulii tu, wanashambulia ulimwengu wote. Wanashambulia njia za kimataifa za usafirishaji na biashara. Kwa hivyo Israel inapochukua hatua dhidi ya Wahouthi, inachukua hatua kwa niaba ya jumuiya nzima ya kimataifa. Wamarekani wanaelewa hili vizuri na kadhalika na wengine wengi. Baada ya Hamas, Hezbollah na utawala wa Assad nchini Syria, Houthi ni karibu mkono wa mwisho uliosalia na mhimili wa uovu wa Iran. Wanajifunza na watajifunza kwa njia ngumu kwamba yeyote anaidhuru Israel atalipia gharama kubwa sana. Haya ni maneno ambayo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kuyazungumza leo hii kufuatia hatua ya kuweza kuishambulia Houthi katika bandari na maeneo ambayo yanamilikiwa na waasi hao wa Houthi wa nchini Yemen, ambapo waziri huyo Netanyahu kwa ukali kabisa ameweza kuzungumzia hatua ambazo Irani inaendelea kutumia makundi ya waasi mbalimbali kuzunguka maeneo ya Mashariki ya Kati. Netanyahu amesema kwamba baada ya Hamas, Hezbollah na utawala wa Assad nchini Syria, Wahouthi ndio wamebakia kwa sasa ambao wanafanya matendo ya kiovu kwa muhimili wa Irani, ambapo Wahouthi nao wameendelea kushambulia nchini Israel, ambapo wameweza kushambulia shule moja ya Ramat Gan jana usiku. Kwa hiyo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kuzungumza kwa kusema kwamba kitendo hiki ambacho Wahouthi wanafanya ni kuishambulia dunia, kwa sababu wanashambulia miundombinu mbalimbali ya kimataifa ya usafirishaji wa biashara, hivyo wanaweza kukwamisha hatua mbalimbali za mataifa mbalimbali kuweza kupitisha biashara zao maeneo mbalimbali, hasa Mashariki ya Kati ambapo kuna utajiri mkubwa sana wa mafuta. Hivyo Wahouthi wakiwa wanafanya mashambulizi, basi wanasababisha uharibifu wa miundombinu ambayo ilitakiwa itumike kwa ajili ya njia nyingine. Sasa hapa Waziri Mkuu Netanyahu anajaribu kuonyesha kwamba Israel inachukua hatua hizi kwa mujibu wa ulimwengu mzima, yani kwa niaba au kwa mbadala wa ulimwengu mzima kuweza kujibu mashambulizi kwa kuweza kuwaondosha kabisa waasi hawa wa Houthi wa nchini Yemen. Sasa hatua hizi ambazo Israel inazichukua ni hatua madhubuti, kwani Israel iliweza kusababisha mashambulizi makubwa sana pale Gaza kwa kuwashambulia wanamgambo wa Hamas, lakini vile vile Hezbollah pale nchini Lebanon, lakini utawala wa Assad nchini Syria ambao umeweza kuangushwa mnamo Desemba 8 mwaka 2024 kupitia kiongozi wa HTS ambaye ni Abu Muhammad al-Julani aliyeongoza mapinduzi ya kumpindua Rais Bashar al-Assad. Sasa vile vile katika kauli hii ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye ameweza kuiongea hii leo, amesema kwamba jeshi lake la anga litaendelea kufanya hatua madhubuti zaidi kwa ajili ya kuweza kuzuia wale wote ambao wanaitafuta Israel kwa ajili ya kuidhuru, lakini vile vile watu wote ambao wana nia ovu kwa ajili ya kuidhuru Israel basi wataweza kulipia gharama kubwa sana. Lakini licha ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuweza kuzungumza hivi, vile vile Waziri wa Ulinzi Israel Katz naye aliweza kuzungumza kusema kwamba kama mtu yeyote ambaye atasababisha hofu kwa wananchi wa Israel au kuizuru Israel, basi wataweza kumfanyia shambulizi mara 7 zaidi, kwa sababu Israel ni taifa ambalo limejinasibu sana kinguvu, lakini vile vile kuna nchi za magharibi kama Marekani na mataifa mengine kama Uingereza, Ujerumani, Italia ambayo yako nyuma ya Israel katika kuweza kuilinda na kuhakikisha kwamba Israel inaendelea vizuri katika harakati zake za hapa ulimwenguni. Lakini Waziri Mkuu Netanyahu pia anaendeleza ziara yake katika maeneo ya mipakani mwa Syria, ambapo alikuwa katika milima Hermon, lakini vile vile akawa katika milima Golan, ambapo huko Israel imeweza kuteka maeneo hayo na kuweza kuyachukua. Hiyo yote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Israel inabaki salama na inajitenga kabisa na vitisho vyovyote vile ambavyo huenda labda makundi mengine ya waasi yakaibuka nchini Syria na kupeleka hofu katika nchi ya Israel.
Kitu ambacho sasa hivi Netanyahu anakifanya zaidi ni kuweza kujikinga na adui yake mkubwa ambaye ni Iran. Irani hatumii njia ya moja kwa moja kuweza kumshambulia Israel, bali anatumia waasi au makundi ya wanamgambo wa Kiislamu. Na makundi hayo yamekuwa akitumia kwa kuwapa silaha mbalimbali, kuwafundisha, kuwapa kozi za kijeshi, lakini kuwapatia hata misaada mingine ya kifedha na chakula ili kuweza kuwasapoti kupambana na Israel. Kwa hiyo Iran ni kama vile ameweza kumwaga pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuiangusha Israel, kwa sababu Iran kwa hivi sasa ni moja kati ya nchi ambayo kiukweli kwenye masuala ya kijeshi imeimarika sana na ina mtaji mkubwa sana wa nyuklia. Na viongozi wake mara kwa mara wamekuwa wakienda kinyume kabisa na waziri mkuu huyu Benjamin Netanyahu na nchi nzima ya Israel na jeshi zima la Israel, kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kutokea kwa kudhoofishwa kwa baadhi ya makundi yake ya dola ya Kiislamu ambayo amekuwa akifanya nayo kazi kwa muda mrefu sana. Na Iran imeshutumiwa sana kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu sana Hezbollah kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel. Na kitu ambacho sasa hivi Israel anakilenga zaidi katika nchi ya Syria baada ya utawala wa Assad kuweza kuanguka ni hatua muhimu za kuweza kuidhibiti nchi ya Irani ili silaha yoyote isiweze kupitishwa, kwa sababu hivi sasa ni kama vile Iran anaweza akatumia mwanya huo kuweza kupitisha silaha mbalimbali ili zikapambana na Israel. Kwa hiyo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anahakikisha ulinzi madhubuti unazidi kuwekwa katika mpakani mwa Syria na Israel kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna silaha zozote zinazoweza kupenyezwa katika maeneo hayo. Na vile vile aliweza kunukuliwa kusema kwamba hapo juzi kwamba operesheni hizo ambazo wanafanya za kijeshi katika milima hiyo ni operesheni ambazo haziwezi kuleta madhara makubwa kwa upande wa Syria, kwa sababu wao ni kwa muda tu wanachukua maeneo hayo kisha baadaye wanaweza kuyarejesha. Lakini ukiachilia mbali, hata pia Israel waliweza kufanya mashambulizi katika maeneo hayo, na mashambulizi hayo yalilenga zaidi katika maeneo yenye kemikali na maeneo yenye silaha. Hawakugusa mtu hata mmoja katika mashambulizi hayo, labda kuweza kujeruhi kama ambavyo walikuwa wakishambulia pande za Gaza ama Lebanon. Kwa hiyo Israel sasa hivi imehamisha nguvu zake katika waasi wa Houthi pale Yemen, ambao kwa kiasi kikubwa sana wameweza kuteka maeneo mengi pale Yemen na wamekuwa ni kama vile watu wenye nguvu zaidi kijeshi katika eneo hilo. Lakini msemaji wa Houthi alisema kwamba wao watalipiza kisasi kwa Israel wakati wowote na hawataogopa wala kuhofia kitu chochote. Kwa hiyo bado kuna vita inaweza ikazuka kubwa zaidi, kwa sababu Israel bwana, katika mashambulizi ambayo amekuwa akiyafanya, shambulizi moja ukimpiga yeye anapiga mashambulizi 10. Sasa tuone kwa Wahouthi wa nchini Yemen nini ambacho kitatokea katika mustakabali mzima wa mzozo huu. Basi nikuombe salia nasi kila siku, na nikushukuru wewe ambaye kila siku umekuwa nasi kutufuatilia hapa. Nikushukuru sana, hatuna cha kukulipa lakini Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.